Mwenzetu nakuona. Unaamka mapema unanyosha nyosha. Afu si nguo ya kiume hiyo. Kwani siku hizi unavaa nguo za kiume?
Hayakuhusu.
Hata mimi naona. Umekuwa siku hizi. Maana unaamua leo lale nyumbani, kesho silale nyumbani. Ni wewe tu.
Sonita, umenianza. Naona leo umeamka na mimi.
Basi na wewe nilikuwa nakutania utaniwi. Mtu gani usitaniwa wewe? Kwanza nimekumbuka kuna kitu kinanichanganya mdogo wangu, kinanichanganya. Hivi unakumbuka siku ile nimelala pale nje? Basi siku hiyo mwenzio nilikuwa nipo kwenye usingizi mzito naota ndoto. Nipo pembeni ya mto na huyo mkaka. Tunacheza zetu pembeni ya mto, tunakimbizana, tunashikana shikana nini. Si ndio kama umetokea wewe ukaniamsha.
Kwa hiyo niliwakatisha maabaini. Nisamehe dadangu, sikujua.
Sina maana hiyo, una haraka. Tulia pembeni nikuelekeze.
Ikawaje?
Basi jana tena nikaota ndoto kama ile ile. Nipo na yule mkaka, japo ya jana ilikuwa tofauti kidogo. Jana ilikuwa ni usiku. Nimekaa naye hivi sehemu hivi, tumekaa pale sisi tunalishana lishana vinini. Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa. Au mwenzio nimeanza kuchanganyikiwa.
Sasa huyo kijana unamfahamu?
Simfahamu, si nimemwona kwenye ndoto.
Sasa unamwota mtu usiyemfahamu. Si maajabu hayo.
Yaani da. Nashindwa hata kukuelezea mdogo wangu.
Nikushauri kitu Sonita. Punguza mawazo. Usiharakie ndoa, sawa?
Nasra, acha utani basi, mimi sina maana hiyo.
Acha utoto dada, unapata mpenzi ndotoni. Nipishe mimi niendelee na mambo yangu.
Mapenzi ni kitu gani? Sonita ninashindwa kuelewa, najikuta nampenda kijana huyu, kijana huyu, kijana huyu. Mapenzi upofu, mwenzenu ninashindwa kuelewa, najikuta nampenda kijana huyu, kijana huyu, kijana huyu. Nikikaa namuwaza, nikilala namuota, hakika ameniweza. Hivi yeye ni jini au malaika?
Subiri kwanza mume wangu. Hivi mume wangu, waoni wenzio wanajenga nyumba nzuri? Je, mimi mume wangu lini utanijengea nyumba nzuri?
Wewe chizi kweli mke wangu. Eneo ukijisikia kuongea sehemu yoyote unaweza kuongea chochote ambacho unataka kuongea. Na sehemu yoyote wewe uko huru kuongea chochote. Nenda na mazingira basi. Haya mambo yanazungumzika ndani. Tukishakaa tukizungumza kwa utaratibu tunayapanga. Yaani hiyo ni mipango ya maisha ya ndoa, ndo watu wanavyoishi. Lakini wewe unaongea tu, kwa mfano sasa hivi hapa tupo barabarani ushaanzisha mada ya kujenga. Kweli? So hivyo, alafu mimi sipendi unavyonifananisha na wanaume wengine. Sawa? Unaweza kujenga nyumba kubwa afu nzuri yenye material tofauti na hizi ambazo unaziona. Mimi naona hizo nyumba ni majiko tu. Sijui umenielewa? Unanisikiliza lakini? Ha? Mimi sitaki kufananisha. Sijui umenielewa? Na kwa nini unanifananisha na wanaume wengine? Au umeshaanza kunichiti?
Hapana mume wangu.
Ila
nilikuwa naongea si kwa ubaya. Kama nimekuuzi naomba unisamehe.
Ah, bana mimi nishachoshwa nayo malalamiko yako ya njiani njiani tu. Sijui umenielewa? Kwa hapa kila mtu apite njia yake, tutakutana nyumbani, ushanivuruga.
Sasa hapa nimekosea nini? Nilikuwa nauliza si kwa ubaya tu mume wangu.
Warembo, naona mko kwenye matembezi kidogo. Nilikuwa na shida na Nasra. Nasra, naomba tuongee pembeni kidogo.
Afu nilikuwa nakuangalia sana. Hivi kumbe kaka una akili za hovyo wewe? Mtizame, yani haoni haya wala kujua vibaya. Unamwitia nini huyu? Mkazungumze nini? Kitu gani? Sisi mna mipango gani na mamdogo? Mmekati sisi tunajizungusha mbele yako, unatuangalia tuchola. Vimacho vile. Unajiona nani wewe? Wewe.
Dada. Nimeitwa mimi au umeitwa wewe? Nimeitwa mimi. Acha nikamsikilize.
Nasra mdogo wangu, mimi nimekuwa tena mbaya. Mimi nakushauri atakuharibia maisha huyo mdogo wangu, tuondoke.
Dada, kaza basi. Vunga. Na wewe utapendwa, kaza.
Unasemaje Nasra? Sikia wewe kaka, achana na mdogo wangu. Utaharibu ndoto zake. Nasra, tafadhali tuondoke.
Niende wapi? Sikia Sonita. Najua unaumia sana huyu kaka kunipenda. Sasa sikia. Ukitaka nenda nyumbani nitakukuta au nisubiri hapo. Sawa? Tumeelewana? Twende.